Tumenitumia pesa kipahati kibaya. Na ilikuwa ya matanga. Oh, wewe bana, wacha nikurudishie tu sahi. Nakurudishia sahi.
Awinja umetumiwa pesa na unataka kurudisha. Tubai lunch.
We!
Ona we.
Awinja, nilipe deni yangu na hiyo pesa.
Anataka kurudisha baraka na zimekuja.
Mwana amesema ni pesa ya matanga.
Kwa hivyo?
We, pesa ya matanga ni laana. Unajua kuna ango yangu mwingine alikula pesa ya matanga ya papangu. Sasa ni mwenda wa simu.
Ah, mambo ya laana ilipitwa na wakati.
Nani?
Hakuna mambo na laana.
Hakuna, imepitwa na ni ukweli.
Hakuna, hakuna laana.
Ango yangu amekuwa mwenda wa simu.
Hakuna Awinja.
Iko ango yangu ni
Good. Nyinyi badala ya kufanya kazi mko hapa mnapiga kelele na kupiga mdomo, si ndio? Mimi najua kudeal na nyinyi, mtawakata pesa.
Akimata msitukate pesa. Tulikuwa tu tuna discuss mambo ya pesa ya matanga.
Pesa ya nini na matanga ya nani?
Kuna mtu amenipigia simu, ameniambia amenitumia pesa kipati mbaya na ilikuwa ya matanga, ndio nilikuwa nataka kurutisha. Au wanasema nisirutishe, hiyo si ni uwizi.
Na si ya reverse tu.
Huh?
Hebu nione message. Hii haijatoka kwa M-Pesa.
Imetoka kwa M-Pesa, si unaona imeanza na you have received 10,000 from 10,000.
10,000?
Imagine ametuma 10,000 yo.
Sikieni, huyu ni tapeli. Pesa ingekuwa imetoka kwa M-Pesa, ingekuwa imejiandika M-Pesa. Sio kutoka kwa namba direct. Forward hii namba kwa 333 333. Na in case of reversal, forward hiyo message ya M-Pesa kwa 456. Alafu utasaidika.
Oh, ni forward kwa turi turi turi.
Hivyo ndio vile 10,000 yako ingekunywa maji bure.
Na ilikuwa pesa ya school fees, lakini ingekuwa mgeni wa nani?
Jameni.
Unajua pesa yake hata ionangi jua.
Acha wewe.
Hiyo maneno si imeisha. Awinja, Hii ni nini? Si unajua vizuri sana hapa tufanyangi repair. Si unajua hivyo? Na ni nini unafanya?
Hii hata sio ya customer, hii ni curtain ya nyumba yangu.
Curtain yako ya nyumba unakuja kuifanya repair hapa kwa nini? Awinja, wewe hupendi kazi yako, si ndio?
Napenda kazi mata.
Nitakufuta ama nikukate pesa wewe?
Usinikate mata.
Pesa yenye hata hauna. Na nyi wengine, sitaki kusikia kelele. Kila mtu anajua nini nimleta hapa. Kila mtu afanye kazi yake. Sawa?
Sawa madam.
Mimi bado narudi hapo kwa matanga. Wacha nikwambie. Nawaambia ango yangu alikuwa mwenda
Hakuna mtu anaweza kurudisha pesa.
Anko gani Awinja?
wazimu. Haya, wacha nipigie kasini yangu anaitwa Mbosi.
Wacha kutudanganya. Ah, mpigie, mpigie.
Ampigie tuone.
Ai, ni nini?
Alright, Mutosi ameenda. So guys, welcome to my channel. Has, na leo naenda kuwapikia zile vitu mlikuwa mnasitupa wakati wa Christmas na saa Januari mnasitamani. Hii chichwa mnaona hapa, nataka kuchukua hii waru ambayo nimechemsha tu kidogo, naenda kuistaff. Naenda kuistaff ndani ya hii shingo, alafu nita deep fry. Lakini before that, nataka kusispice. Leo naenda kutumia hii range yote ya Royco Spices. It's 2024. I have to spice my life. Da. Twende kasi. Uchovu wa siku mzima, na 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 mwagilia mudima, na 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 ai na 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 na. Our head is stuffed. It is very hard. I love it. So mguu yangu ya kuku ninaenda kutengeza ka wet fry, so nitatumia hii. Angalia zile vitu mnatupanga. Ooh. Niko na kunde yangu hapa, kaukali tu kadogo, alafu sasa hapa niko na mguu yangu ya kuku hii nimetengeza hapa ka wet fry, alafu niko na avocado. Let's dig in.
Awinja, Awinja.
Ah, pia nyinyi mmesiti bwana.
Nini unapika na nukia vizuri hivyo?
Chukua. Nikufungulie kitu gani? Sasa unajua mkimtosi wangu atakangi watu wakiingia huko. Fanya haraka unipatie sahani.
Ni tamu.
Ni damu? Ai, mimi si ni chief chef master mwenyewe. Hey.
Nimekula vichwa zako lakini hii tamu.
Ai, hii sasa nimetumia spices za Royco.
Suniweke kidogo.
Nikupatie kitu gani? Si uende kwa soko ujinunulie. Ama leta hiyo sahani nikukawie na usinisoe. Kitoko kitoko. Ndio mtosi wangu asichue. Hiyo ni garlic, hiyo ni kitunguu saumu, hii ni ginger, tangawizi. Haya, ndio hii curry spice. Unataka paprika? Na je coming? Hii sasa ndo nimetengeza nayo hii wet fry yangu. Ni hivyo zimetosha mwana. Kwenda kupea kila kitu. Enda hiyo ndio uambie mdosi wako pia yeye anunue senyu. Bei ya mwisho utatufanyia ngapi?
Nunue na bei yake.
Tufanyie bei mzuri kabisa. Wote unaona vile tunakufungulia mwaka vizuri.
Tuweke ine stool, we tuweke ine.
2024 tumekuletea biashara. Watu wanakuanga wametutarau.
Sasa wataona.
Tuko na meza mpya, tuko na situlu mpya na sote zinafuanana. Wanere, Pepe na utembea haraka.
Cha msingi ni ile kitu tumejifanyia hii new ya revolution yetu ya fiti mpya.
Mimi sitarudi kuenda na wewe soko tena.
Utagonga watu na kuchokesha aje haki.
Unanichokesha. Umenisirisha sana.
Tuambie hata mwili pole.
Eh.
AWINJA, karibuni mkae.
Unaacha kweli?
Hapana. Tuko na tutakalia setu.
Tutakalia
Tutakalia setu matamu. Aya.
Oh, yes.
Na tukitumia meza zetu chakula itakuwa how much? Hawatoi kitu.
Hakuna.
Aya, kila aya, sasa sisi utuletee kama kawaida. Yangu ni hii ni boiled, leta yangu boiled.
Yeah, hii ugali ndi ya wasee.
Asante. Yeah.
Yeah.
Mzuri.
Yeah. Hebu nionje hii. Wacha nionje. Surely Pepsi umeonja yangu.
Hiyo kinywaji.
Hey, jamani.
Ngoja Pep. Ngoja, ngoja, ngoja.
Na ngoja nini?
Hatujapiga picha. Shika. Nataka tupige hizi meza picha na hii stool.
Iko katikati ya mlo unaongelea picha ya nini?
Shika. Ah, Pep, si nataka tupige picha hii meza yetu mpya na hii stool yetu mpya. Nataka kuweka kwa WhatsApp status.
Oh, waone.
Pika na upate mpaka stool.
Yeah.
Lete ni boost. Cha niandike 2024 new furniture Utis. Watati.
Kule tukule tukule.
Hawa wote wanaongelelea hii WhatsApp status nimeweka ya hii furniture yetu.
Hebu tuone.
Mama Whitney, naona mnakata kiu. Mbona haoni meza? Mbona haoni stool? Unataka kuniambia Mama Whitney hajaona hizi meza?
Ataona meza na yeye ndio.
Mama anakuanga na mpotoka, ako na wivu. Kiberenge anasema hiyo ndio kinywaji yangu napenda ya mango. Surely.
Keberenge kwa watu wote achaona meza.
Achaona. Tenka wa sokoni anasema kwanza hiyo lemon snake. Kwanza kakiwa kapariti. Ah, mimi nakwambia hawa
Susan Wawaru, hiyo kinywaji mnisambazieko.
surely. Unataka kuniambia hakuna mtu ameona?
Hii ni wivu.
Mimi nakwambia hawa watu au majirani zetu ni maheira.
Na ndio maana wataiendelea.
Ni maheira.
Pep.
Haina shida.
Pep.
Hii tukifika tunaenda kuweka hapo nje ya ploti kila mtu aone.
Waione hapo kwa maji. Pep.
Nini?
Twende nikusalimie.
Kwa nini?
Tuko na meza mpya.
Na ni ukweli. Twende.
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 Of course we are kienyeji. Of course we wear matching outfits. Of course we are kienyeji. Of course we are washing your clothes on the first date. Of course we are kienyeji. Of course we have a crush on Anduzi guy. Of course we are kienyeji. Of course we only wear designer. Of course we are kienyeji. Of course your husband secretly wants me. Of course we are kienyeji. Of course we are doing it with the lights off. Of course we are kienyeji. Of course we cut the grib. We are died.
Ah, Shizo.
Ah?
Naona uko juu ya doba. Naona uko juu ya doba nini nini. Mtu wangu. Si unasikia fiti?
Nakwambia kurudishia mwili shukurani nini nini.
Ndio nacheki juu ya kakuku machiponi ni nini?
Machipo lazima unajua hii ndio wazungu wanasemanga cheat day. Juu unajua sasa mimi usemanga watu usawingi ati hii mwili ati ndio basically ina work hard. So usijisahau. Usikose kurudishia mwili shukurani.
Shukurani.
Na unajua kwa life kuna vitu tamu na si expensive.
Mtu wangu.
Expensive kwa wapi? Kwa mind. Umeniona?
Nakupata.
Umeniona?
Nakuona mtu wangu.
Ndio hiyo.
Mtu wangu ningeonja ni vile niko juu ya mabuyu lakini we baadaye.
Pia mabuyu ni kujirudishia shukurani.
We round two.
Ndio hiyo. Usijisahau.
Haiwezi.
Tips zinaweza kuchapanisha ushangae kwani tena. Ai, nasikia. Message inakuanga hapa ni noma.
Like, I am so stressed. My boyfriend has been stressing me. He's been cheating on me. I've found panties in our house. He's so disrespectful. I don't know what to do. But I love him so much. And I want it to work out. That's why I'm here.
So right now you are crying over innerwear, underwear, undies, panties, piece of clothing. Were they Victoria's Secret?
Whose secret then were they? Maybe it's Naomi's secret. Maybe it is Mercy's secret. Maybe Kenothia's secret. Maybe Johnson's secret. But if you can see them openly, then that is not a secret. Yeah? Call him right now.
What?
Call him right now. Give me the phone.
Barry.
Body with nobody. Webe, you. This is this girl's therapist. This is Jackie's therapist, and I'm here to tell you that it is over between the both of you. She is done with you. She doesn't want to talk to you. She has moved on with her life. It was you, it's not her. Get her life. She is done. And that is done. You are now a free woman. Here. That man, I have blocked him and followed him, deleted his number, deleted his email, restricted him. You cannot talk to that man. He cannot talk to you. I have deleted his P.O. box. You cannot reach that man no matter what. You have moved on with your life. The exercise that I want to give you this week, and repeat after me. You will listen to Tupac, Hit Him Up. You will also listen to Beyonce, To the Left, To the Left. And you will listen to J-Lo and Your Mama to remind yourself who you are. And then lastly, listen to a gospel song of your choice. And move on. Say, I am now a single woman.
Hello.
He's making you cry. Eh? Is he Timbaland? No, he's not Timbaland. Say, I will not cry no more.
I will not cry no more.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
I ain't gonna cry a river for him.
I ain't gonna cry a river for him.
Say, I ain't gonna cry a river for him.
Cry a river for him.
Because he ain't Timbaland.
Because he ain't Timbaland.
That is your daily affirmation.
That's my daily affirmation.
Is this a rich man?
No, I pay for his rent.
Don't come here again, because you are here on therapy using a voucher and holding on to a man who doesn't have money. Church a shame. Church a shame.